Mimi ni shabiki wa Simba, shabiki wa Simba.
Habari yako? Simba.
Ongea ukweli. Simba ni mbovu, Yanga wamefanya vizuri, wanastahiki sifa yao. Hayo ndio mambo. Striker mmoja Boko, maisha yako yote unamtegemea mzee. Boko atakupa matokeo gani kimataifa brother? Ubora wa Yanga ubaki pale pale, Simba mbovu tu. Kuna nini? Ya maisha hayo. Kuna nini?
Boko hawezi kubaki kweli.
Striker gani atakupa matokeo kimataifa yule mzee? Atakupeleka wapi? Wenzako wanasajili wameng'ang'ana na mzee wapi? Anataka mpira, mwili hautaki. Kuna nini?
Asante sana. Unazungumziaje sawa wenzako wanazidi kunawiri?
Hawa Yanga tunaombea waende mbele tu. Si timu wa Tanzania tunaombea waende mbele.
Watanzania wenzetu. Uzalendo mbele kwanza.
Uzalendo mbele. Si tumefeli, turudi nyumbani tujipange, maisha ndo haya.
Msimu ujao tutaangalia.
Tunaangalia. Na kama atabaki striker Boko basi ibaki ile ile tu. Kuna nini? Tusajili timu mbovu ile. Usanii umezidi. Usanii umezidi.
Asante sana. Habari.
Kipindi hichi tukiacha tu ujanja ujanja, Simba amekwama kwa sababu yani yeye kwenye benchi zima lile wanaangalia maslahi yao, hawapo kwenye mpira zaidi. Kwa hiyo tunawashauri tu wapambane. Yanga anafanya vizuri, kwa hiyo lazima tuwasifu. Yanga anafanya vizuri, tunawasifu.
Asante sana.
Kwa hiyo Simba wenyewe waache ujanja ujanja, wapambane, wapange wachezaji wanaostahili kufanya hata mpira wacheze, waache ujanja ujanja.
Nashukuru sana.
Sasa kwenye ukweli tuseme ukweli.
Asante sana.
Kama amekwama utamsifu wapi? Amefeli utamsifu wapi? Unamng'ang'ania nini? Mbovu mbovu. Mbovu mbovu tu.
Huwezi kulazimisha chochote.
Kwenye ligi amepelea. Kwenye klabu bingwa kule amebahatisha kaingia naye kapelea, anapigwa tu. Atamfunga nani kule?
Kwa striker gani alionayo?
Unafuata?
Kwa striker gani alionayo?
Haya akitoka hapa aende aje kule.
Striker yupi? Ha? Boko. Striker Boko. Kwa matokeo yapi? Kama anabaki yeye na goli anapiga nje. Wewe kuna mchezaji hapo? Miaka 4 iliyopita ni zamani, umri umeisha. Uwezo sisi bwana tuseme vi, tuweke upinzani peni. Yanga wazuri kaka. Sawa bwana. Alafu ile kocha Yanga ana tabia moja. Akifeli mara moja harudii makosa. Sisi wa kwetu makosa yale yale. Wewe unamwona mtu kabisa akakupotezea. Tena unamweka tena akakupotezea, unategemea kupewa matumaini gani? Hamna kitu.
Haya, maoni yako sasa.
Nasema hivi, si kwa kweli tunashukuru kwa Yanga kufanya vizuri. Kwa hiyo tunawaombea Yanga tusibweteke. Tusibweteke na matokeo. Kwa hiyo tunatakiwa viongozi wakae na wachezaji na kila kitu ili tuendelee kwenye mashindano ya kimataifa vizuri. Tusibweteke na haya matokeo kwamba tuone kama tumeshapita. Kwa hiyo tukae kwa utaratibu, tushirikiane vizuri, tupambane tuweze kuendelea katika mambo mengine. Kwa hiyo tunawaombea vizuri viongozi wasilete makano na wachezaji wasibweteke kwa matokeo haya. Kwa hiyo tupambane. Tunaomba tupambane. Hebu sogea bana. Wewe ondoka na koti lako. Huyu ni mshabiki wa Simba. Sema ameumia kwa matokeo. Sasa tunaomba viongozi na wachezaji tusibweteke na haya matokeo.
Haya.
Kwa hiyo tupambane tuende kufika hata robo finali katika makundi vizuri. Kwa hiyo ombi langu ni nashukuru sana.
Asante sana. Haya, asante sana. Vipi?
Safi kaka.
Habari yako?
Salama.
Wanakuita nani?
Na naitwa Haji.
Unazungumziaje mchezo wa jana Young African dhidi ya TP Mazembe?
Kwenye upande upi sasa? Kwenye upande upi?
Katika ushindi wao.
Ushindi wao, wananchi wametia amri ya mama.
Wewe mshabiki wa timu gani kwanza?
Mimi mwananchi.
Mwananchi.
Maana mimi siwezi kuwa Simba, mimi siishi porini juu.
Na ule usemi kwamba kwa Mkapa toki mtu. Unazungumziaje?
Watu waambie maana yake.
Umehamia upande wa pili ule usemi?
Hapana. Sisi tunatii amri ya mama. Mama alisema tuiheshimishe nchi, tumeiheshimisha nchi.
Sasa unawazungumziaje wale wenzako ndo wamekwama kabisa ama vipi?
Hapana, waache ujanja ujanja. Waache kuishi na ile Simba miaka 4 iliyopita, watafute wachezaji. Timu imeoza ile.
Hii ni Yanga mpya.
Hii ni Yanga mpya pia, wasianze kusema hii Yanga imeisha hivi. Hapana. Hii ni habari nyingine kabisa.
Nani aliyekufurahisha jana katika mchezo wa Yanga?
Yanga wachezaji Mayele.
Wale wachezaji wa Yanga. Mayele.
Japo hajafunga lakini yeye ndo kanifurahisha.
Hivi angefunga ingekwaje? Kwa sababu furaha iliyopo waga ya Mayele kufunga.
Nafikiri furaha ingezidi. Japokuwa hajafunga lakini yeye ndo nyota wa mchezo wa jana.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Ngoja, habari yako mzee?
Safi, habari yako?
Salama kwema.
Safi.
Wanasemaje?
Tunashukuru.
Unazungumziaje mchezo wa jana wa Young African?
Tunashukuru kwa sababu tumekwenda vizuri, tumecheza mpira mzuri. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushindi. Tunashukuru.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi, wewe unaona ninavyokaa bwana. Mimi ndo naongeaga mimi peke.
Umekaa kwa amani
Watu wa Simba wamekimbia wote.
au bado wamelala?
Wana wako pembeni wanatusikilizia. Wako pembeni wanatusikilizia. Wewe ni sio kama hawapo, wapo tu wanatusikilizia kwa sababu walikuwa wanatuombea mabaya, lakini Mungu inshallah tumerekebisha mambo.
Sasa wale wenzako unawazungumziaje wale wajuzi?
Wa nani?
Wakina Simba.
Simba wenyewe walikuwa sisi tulivyofungwa lile goli moja, nani goli mbili zile, wenyewe walivyofungwa wakaja kutuona kama yani sisi hatujui kabisa. Ila sasa na wenyewe Mungu kawapa adhabu kwamba wamepigwa tatu pale kwa Mkapa. Ila tunawaombea wasogee sogee kidogo. Sio mbaya, wajitahidi. Mambo yataenda vizuri.
Wewe ndo safari imeiva sasa.
Tunawaombea tu pamoja. So, hatuna roho mbaya. Tunawaombea wawe vizuri, wajitahidi, tuwapambane, tukutane. Sawa sawa.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga lialia babangu. Mimi ni Yanga lialia kabisa.
Unazungumziaje mchezo wa jana?
Mchezo wa jana bwana, mchezo ulikuwa ni bonge la mchezo. Kama unavyoiona, ukiambiwa Yanga mbele mwiko nyuma, ndio yenyewe jana umeiona. Sawa bwana?
Ndio.
Sio wale wenzetu. Wale wenzetu bwana waache ujanja ujanja.
Sema mtakosa bwana hela za mama.
Bwana, hela za mama waje tuwagawie kwa sababu tumeshazichukua. Hakuna ujanja mwingine, tumeshazichukua sisi tayari. Hizo hela tunazo, wakihitaji waje tuwagawie kidogo. Ila wenyewe Simba nawaambia waache ujanja ujanja, wacheze mpira. Mpira bwana, mpira uwanjani. Hii habari ya kuingia kinyume nyume, unaingia uwanjani kinyume nyume, waiache. Mpira sio uchawi, mpira ni mchezo bwana. Tunawaambia wacheze mpira.
Cheze mpira.
Bajaji kapewa bajaji huyo juzi kapewa bajaji. Yuko rodini sasa hivi anakimbia nini? Bajaji aseme tu. Kapewa bajaji juzi, tairi tatu huyu kata anazo. Tairi
Tairi tatu.
Sio huyu anaangalia sawa, lakini huyu mzee mwenyewe ndo kamati ya ufundi ya Yanga, kamati ya ufundi ya Singida Big Star. Kwa hiyo mzee ndo anayefahamika kwa utaalamu, ni mtaalamu zaidi yani.
Na kujua kwa utaalamu zaidi kwamba mpata bajaji.
Mtaalamu mzuri sana ni. Lakini mimi ukiangalia England sina klabu yote naishabikia, Tanzania sina klabu yote naishabikia, niko Spain, niko Real Madrid ambaye juzi tumeshinda
huyo. Huyo ni mwana Simba damu, asikudanganye.
Dangaji.
Mwana Simba tunamfahamu wote, tunamfahamu hapa.
Mwana Simba. Umepigwa bwana goli tatu.
kupigwa goli tatu. Hiyo ni mojawapo ya matokeo ya mchezo. Maana kwenye mchezo kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kupigwa, kuna kutoa draw. Lakini hizi ni kelele tu. Lakini kwa miaka minne iliyopita Simba walikuwa wako vizuri, sawa
Anasema sasa hivi hawezi, nguvu imeshaisha.
kweli, lakini Simba kwa kweli labda kwa mwakani wajipange vizuri, sawa. Simba ukiangalia Simba ile ya kina Miquissone ya kina nani.
Kwenye ukweli sema ukweli. Kwenye ukweli.
Anasema useme kweli.
Kabla mechi alitabiri Simba tunakufa tatu. Huyo ni Simba kulialia, huyo ni Simba. Sema Simba tunakufa tatu, Yanga watatoa sare. Simba kweli wakapigwa tatu, na nikaja kumnunulia soda huyo huyo Mnene. Alitabiri Simba wanakufa tatu. Yanga bwana inanipa burudani. Kuna wachezaji wawili pale Yanga hatari, Aziz Ki Mayele. Akawaambia sasa Aziz Ki kaa benchi, huu mchezo hauwezi. Akapanga, uliona ile kiungo wa Bangala? Uliona ile kiungo wa Bangala?
Hiyo.
Ulizania kweli Bangala apangwe kiungo?
Ana.
Akawaambia Bangala, unawafahamu watu wa Kongo. Sawa, mmecheza nao. Kaa hapa namba 6. Kongo akapoteana. Kwanza hivi leo ninavyokuambia Kongo wamepoteana, hata basi wajapanda basi. Wanatafutwa wachezaji baba. Na kwa wachezaji wamepoteana. Gesi walipolala waonekane. Baba mimi naisifu kwenye hii mechi, big match. Baba Nabi. Nabi. Nabi mwambie na msifu kweli. Nawaambia wananchi, Nabi tu kwanza hapa Singida kesho tunakata keki. Kesho saa 4 uje hapa.
Kesho mnakata.
Tunakata keki. Saa 4 tunakata keki hapa.
Mashabiki wa Yanga kesho wanakata keki saa 4 bwana.
Nani FA tulivyochukua FA tulivyomfunga mtani wetu Simba, nikiwa Moshi pale tulikata keki. Pale FA tulikata keki. Kesho tunakata keki hapa kwa Gadiel Mnona, na yeye ndo atatukatia keki. Tulitaka tukate leo lakini muda ukawa ni mdogo. Kesho asubuhi hapa saa 3 tukutane hapa.
Kesho keki inakatwa bwana.
Sawa, TP Mazembe hajawahi kufungwa hapa, ila Yanga kavunja mwiko, kavunja mwiko.
Hamna ndugu. Sasa hizi ni kelele tu za mwaka huu na mwakani. Ukija kushangaa wataye kufarakana na wanayesababishaga mpaka poteza mwelekeo ni viongozi.
Ile ya Simba Day mwaka jana. Hawa Mazembe hawajawafunga hapa? Au wamekoma watu rudie tena walichokifanya?
Wamekwepa kauli ya mama.
Hapana, ile sio sheria. Mama tu aliamua tu awape motisha wa vijana wake. Basi aliwaahidi, jamani, huyu atakayefunga magoli milioni kadhaa, huyu akifunga goli milioni kadhaa, sawa? Kama wao hiyo bahati imeangukia wao, eh? Basi wasio na maneno, wabakishe na akiba ya maneno ya kuongea siku nyingine.
Asante sana.
Mashindano bado hayajaisha, sawa? Unaenda kule kwa TP Mazembe, unaenda kwenda kukalia nani? Hamsa, sawa eh? Kwa hiyo bakishe maneno. Kwa hiyo hapa huenda naye Simba naye tusimbezi sana, sawa bwana? Simba naye huenda wakiingia kila kundi atakuwa ingia timu mbili. Inaweza kaingia akaingia Raja Casablanca na Simba, sawa eh? Simba kwa mkuta robo finali, sawa eh? Lakini na hao naye pia wasijibeze sana, wabakisha maneno ya kuongea.
Maneno ya
Wabakisha maneno ya kuongea.
Si hakuna kubakisha maneno.
asante sana. Haya.